Uje kesho Jumapili saa 8. Nikamwambia sawa. Basi nikafika hapa nikawa kama nimechoka vile nimelegea. Nikakaa kidogo hapo nikaondoka. Lakini nilivyokanyaga tu udongo hapa niliona mabadiliko.
Ndio uli.
Nimefika nyumbani niliona mabadiliko kabisa. Nimefika tu nyumbani nikawa nimekaa kwenye kochi hivi nimechoka.
Ndio.
Nikashangaa mume wangu ananipigia simu.
Yaani kukanyaga tu.
Kukanyaga tu hapa.
Haleluya.
Nikasema asante Mungu. Ina maana kukanyaga tu pale naona kama mabadiliko. Leo ananikumbuka.
Ndio.
Mimi mwenyewe nikamwambia leo umenikumbuka. Akasema nimekukumbuka. Mtoto wangu wa jambo. Nikamwambia jambo. Akasema nitakupigia baadaye, ngoja kuna kazi nafanya.
Asante.
Basi usiku tena akanipigia simu na kitu ambacho hanaga mazoea, ni muda mrefu sana.
Ndio.
Nikasema namshukuru Mungu.
Haleluya.
Basi ndo nikaja hiyo siku hapa.
Ndio.
Toka tena hiyo siku nimekuja hapa, nimeona mabadiliko makubwa sana.
Tuambie sasa, tupe ubuyu.
Nilivyotoka tu hapa, mume wangu alikuwa hajawahi kunitumia hela, lakini siku hiyo alinitumia hela usiku wa 10,000.
Ndio. Alo.
Akaniambia, mke wangu naomba unisamee, ni matatizo tu ninayo huku, sio kwamba nimekusahau, nakupenda sana.
Wacha, wacha. Wacha, wacha.
Namshukuru Mungu sana. Kweli jamani, nawaambieni Mungu aliyoko hapa ni Mungu wa baraka.
Amen.
Nilivyotoka hapa nilikuwa mwepesi, nilikuwa mzito nilivyokuja, lakini nilivyotoka hapa nilikuwa mwepesi.
Ndio.
Nimefika nyumbani, kuna jirani yangu alikuwa ongea na mimi, nimefika akaanza kuniambia naomba kibiriti, nikamwambia chukua.
Wacha.
Namshukuru Mungu sana.
Hai, hai.